Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wana tiba za asili na Mangungu TV, tupo hapa leo kuleta faida hii. Kama unajihisi mwili wako una mafuta mgando, yani mwili wako una cholesterol nyingi sana katika mwili wako, tumia hii dawa itakusaidia insha Allah. Na kama unajihisi hupati usingizi mzuri, usingizi ule hupati usingizi vizuri kabisa, tumia hii dawa itakusaidia. Lakini kama unajihisi una maambukizi au una matatizo katika mfumo wa fahamu, tumia hii dawa itakusaidia insha Allahu taala. Na dawa yenyewe ya kula kila siku utakuwa nakula au unaitumia mara kwa mara kuitumia itakusaidia sana. Hii dawa nadhani wengi wetu tunaifahamu ni garlic. Garlic tunasema ni kitunguu saumu au punje za kitunguu saumu, lakini then baada ya hapo upate na kitu kingine ni milk. Milk ni maziwa. Maziwa haya upate yale yaliokuwa mazuri kabisa, kwa sababu kuna maziwa ambayo watu wanachakachua sana. Maziwa anatumia maziwa ambayo tayari yashakuwa diluted, yani maziwa ambayo yamechanganywa sana na maji. Sasa haya yanakuwa sio maziwa ambayo ni mazuri. Kwa hiyo upate maziwa ambayo ni original, ni mazuri zaidi, inapendeza zaidi. Sasa kila siku jitahidi upate walau glasi moja ya maziwa nyakati za usiku kabla hujalala, alafu upate na punje mbili za kitunguu saumu. Cha kufanya zile punje mbili za kitunguu saumu utazitwanga twanga na kuziponda ponda, upate tope tope lake lile, then utatia katika ile glasi ya maziwa, then utakoroga, utaacha wastani wa dakika 5 kabla ya kuinywa. Na kabla ya kunywa, inapendeza zaidi hii dawa unaweza ukatumia kuichemsha, au unaweza kutumia kuchemsha kwanza maziwa, then ukatia lile topetope la ile kitunguu saumu kwa pamoja, then ukaepua. Baada ya hapo ukatumia katika mtindo ambao wa kuacha ipoe kidogo, then utatumia kuinywa hayo maziwa. Au unaweza kuchemsha maziwa, then hayo maziwa ukayahifadhi vizuri. Baada ya kuchemsha ukaepua, ukachukua ile topetope la zile punje mbili za kitunguu saumu ukatia mule, then baada ya hapo ukatumia katika mtindo wa kuinywa. Tumia hivyo kunywa lisali moja kabla ya kulala. Lisali moja kabla ya kulala itakusaidia sana insha Allahu taala. Kama una matatizo ya mwili wako una cholesterol nyingi, mafuta yapo mengi sana, tumia itakusaidia. La hasha, kama una matatizo mfano ndani ya mwili wako unahisi upate usingizi vizuri au mfumo wako wa fahamu hujakaa sawa, basi tumia hii dawa kila siku lisali moja kabla jalala, tumia kuinywa insha Allah itakuwa nenye kusaidia biidhnillahi taala. Ni kuombe tu kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe. Asante.